Tukafanya juhudi na viongozi wenzangu na viongozi wenu nyinyi kama timu Tabora United, tukasema lazima tutoe zawadi, na nilikuja nikaitangaza nikasema mkifunga ile timu JKT tungeweza kutoa milioni 50, lakini bahati mbaya kilichotokea kila mmoja aliona, hatukufa moyo. Tukasema zawadi ile itabaki pale pale, kwamba nyinyi mkibaki ligi kuu haijalishi mmewafunga JKT au nani, lakini ni mradi mmebaki, basi ile zawadi ya shilingi milioni 50 itabakia pale pale. Kwa na Mungu akajalia, ni kweli mmefanya juhudi, mmepigana kufa na kupona, mmebaki ligi kuu. Kwa zawadi ile ya milioni 50 ikabaki pale pale, na leo nimekuja kuikabidhi. Lakini hela hii mimi sitoi mfukoni kwangu wala sitoi kwa rasi. Wadau mbalimbali, wapenzi wa michezo, wapenzi wanaotaka kuona vijana mnajituma, mnajiajiri, mnafanya kazi, hamuibii mtu, ni mazoezi yenu, nguvu yenu, akili yenu na utimamu wenu, basi wanawiwa kwamba mimi kiongozi nimesema nitatoa milioni 50 kama mkoa, basi wadau wanajitokeza wanatoa hiyo hela. Sema mkuu, tutakuunga mkono. Kama umesema vijana wetu uwazawadie, tunajua hauna hela ya kuweza kuwapa, sisi tutakupa hela. Kwa wadau mbalimbali wamejitokeza, wa hapa Tabora, nje ya Tabora, viongozi wetu wa mkoa huu wa Tabora, wakasema bwana, hiyo hela tutaitoa. Tena wakasema zaidi, wakasema hata kama ungetaja milioni 100 sisi tungeitoa kwa niaba yako. Kwa leo nimekuja kuikabidhi hela. Ngoja basi. Nataka muone hatukuzungumza maneno tu, ni wazi kwamba kazi mmefanya. Kwa hiyo hii hela ni yenu, kama ambavyo huu mzigo ni wa kwenu, kama ambavyo tuliahidi. Hatuwezi tukaahidi alafu yakawa maneno, siku nyingine hatutatazamana. Kwa hiyo tumeahidi milioni 50 na hii hapa imekamilika, tutawakabidhi nyie, na hii ni matumizi yako wewe mwenyewe. Lakini mkumbuke slogan yetu tunasema hakuna uchawi wala mganga wala refa. Wewe fanya mazoezi, kula vizuri, lala vizuri, nenda kacheze mpira, ambacho ndicho mmekifanya leo. Tunacheka hapa, tunapeana mikono ya pongezi. Lakini nichukue nafasi hii kabisa kuwashukuru kwa dhati kabisa, na niwashukuru sana viongozi wenu ambao pia wamefanya kazi kubwa sana. Nimshukuru kiongozi wenu, mwenyekiti wa timu RPC, amefanya kazi kubwa sana.
Yes. Komando. Hapa nyuma yake. Yes.